Iko watu wengine ukiwaangalia wakikwambia huyu mtu, mwana mtu kama Kalonzo Musyoka, mtu akikwambia Kalonzo Musyoka ako miaka 45, si utakubali? Lakini kajamaa kamekula chumvi, miaka inaelekea 70 huko mbele. So at times looks can be deceiving. Na tuko na watu wengine ako miaka 40 lakini unafikiria ako miaka 80, 70. Those people are the one who should be beneficiaries of cash transfer programs because they are vulnerable. Ama namna gani? Na pia tuweke kwa ile mpango to expand to include our widows, wale wamama ambao wazee walikufa, wako peke yao, wanahangaika na watoto, their husband died, they have got nowhere to go, they cannot apply for any job, they have got no qualification. We should identify those vulnerable widows, those widows whose husbands died before, and majority of the widows who are suffering are widows whose husbands are our age mates. When you are our age mates, you didn't have an opportunity to work in government to steal some money, build some buildings in town here, have some rental houses here. So the husband dies while they are still struggling to develop some financial security for their families. Na hata kama inawezekana pia kuna wale wamama wengine pia wengi. Na nyinyi wanaume nyinyi ndio mnafanyanga maneno kama hiyo sana kabisa nyinyi. Iko mama wengi kwanza huko nyumbani huko ushago. Ako na mzee, mzee hajakufa. Lakini mzee nyumbani ni mteja, haonekani. Miaka 5 mzee haonekani nyumbani. Miaka 10 mzee haonekani nyumbani. Those women should be accepted as widows, as if their husband died. Because they are vulnerable. Na waweke kwa program ya mpango ya serikali. Kwa sababu Kenya ya saa hii, when you listen to what I've just said, you might think that I'm not making any sense. But because of the situation of our country, where half of the population are jobless. So the only way we must begin to pay people who are vulnerable, so that when we feel we are spending too much money paying them, then we begin to create jobs so that they are no longer vulnerable, and the list of those that are vulnerable begins to reduce. That is what I want to do as your member of parliament.